Mwenyekiti wa ODM Henry Kosgey na katibu mkuu Profesa Anyang' Nyong'o walisema kwamba kama chama wanamuunga mkono Jaji Johann Kriegler katika ripoti yake na kwamba wanakubaliana naye kuwa jukumu lake halikuwa kung'amua mshindi wa urais alikuwa nani katika uchaguzi huo. Hata hivyo, walisema kwamba chama kinafahamu aliyeshinda kwenye uchaguzi huo.
We have, as a party, accepted the report as presented by Kriegler. We leave the question of who won the election to a later date in the future. I think Kenyans deserve to know the truth, and the truth will set us free.
We want to make it very clear that Justice Kriegler said over and over again, as the chairman has said, that he was not out to find out who the winner or the loser is, contrary to the expectations of Kenyans. But his responsibility was to diagnose what went wrong and prescribe corrections. And that is exactly what he has done. And as a correction, he has called for the disbandment, the immediate disbandment of the discredited Electoral Commission.
Waliitumia fursa hiyo kumjibu naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta kwa madai yake kwamba ODM inapaswa kuwaomba Wakenya msamaha kwa machafuko yaliyoikumba nchi.
Uhuru Kenyatta and his ilk, who have tried to chest thump and calling upon the ODM to so-called apologize, must realize that those who live in glass houses should not throw stones.
Ripoti ya Kriegler imezua hisia kadhaa, huku wengi wakihisi kwamba tume hiyo ingesema ni nani mshindi halali wa urais kati ya Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga. Lakini la muhimu sasa ni kuganga yajayo kwa kurekebisha dosari ambazo zinaaminika zilichangia pakubwa kutangazwa kwa matokeo tata ya urais. Tume ya uchaguzi inamulikwa kutoka kila upande, huku ikielekezewa lawama kochokocho kwa kile kinachodaiwa kuwa uzembe au mapuuza katika utekelezaji wa jukumu la kitaifa ambalo ni uchaguzi mkuu. Frank Otieno, KTN Leo.